Asante sana. Asante sana kaka yangu Semunyu, mkurugenzi au mkuu wa kitengo?
Mkuu wa kitengo.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano
Naam.
cha benki ya NBC. Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha tena wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari ambao tunaofanya hapa ndani ya makao makuu ya benki ya NBC. Wakati mwanzo anazungumza hapa kaka yangu Semunyu aligusia jambo moja la msingi sana kabla sijakwenda kuelezea mipango yenyewe ya sherehe ilivyo. Mipango kidogo je imebadilika. NBC anapokuwa anaingia kwenye sherehe, maana yake sherehe kama imepata flavor hivi. Sio bwana, na kwa soma maneno matupu ni hela hapo ishaingia hapo, sasa tunakuja kuitumia. Tunakuja kuitumia hela ya NBC sasa. Sasa amegusia mwanzo hapa namna ambavyo NBC imewekeza kiasi kikubwa cha fedha kwenye mpira wetu hapa Tanzania. Na kiasi hicho cha fedha ambacho NBC imewekeza kwenye mpira wetu, kwa namna moja au nyingine, na sisi waandishi wa habari tuliokuja hapa tunanufaika nacho. Kwa hiyo anavyosema tuipongeze NBC kwa uwekezaji walioufanya kwenye football ya Tanzania, na sisi waandishi wa habari tujue mchango wa NBC upo kwenye kazi zetu. Lakini pia familia zetu nyumbani zinatakiwa zitambue mchango wa NBC kuwekeza kwenye football ya Tanzania. Familia zetu, wake zetu, watoto, wachumba, mama, baba na wajasiriamali wengine ambao wanafanya hizi biashara zinazoingia kwenye football wanatakiwa pia waishukuru NBC kwa uwekezaji wao. Sasa mtu mmoja anaweza akaniuliza, hey, mimi napiga picha NBC tena nawashukuru vipi? Hiki ni kiwanda cha elimu, hii ni shule ya mpira, nitakupa majibu leo hapa. NBC kiasi kikubwa alichowekeza bilioni ngapi umesema Shaka?
32.6.
32. Mimi naogopa kutamka mabilioni, sijawahi kuyashika shehe. Bilioni 32.6 ambazo wamewekeza kwenye football. Number 1, zimekwenda kuongeza ushindani kwenye football yetu. Imekwenda kuongeza value ya mpira wetu. Leo hii wewe upo kwenye kampuni yako, umeajiriwa chombo cha habari. Kama hizo habari za football hazina mileage kubwa, hazina value, naye anatazama. Yaani funga picha sasa, wewe ndio mpiga picha, upo ligi kuu ya Somalia au Djibouti. Leo story ya mechi, kesho vita. Value unapata wapi hapa? Hapa NBC ameongeza value kwenye mpira wetu. Leo hii unakuja kuripoti mechi za Yanga, story yako moja unayoipandisha views karibia 500,000 unawapata. Thamani, kile kitu kina thamani. Huo ndio mchango mkubwa ambao wewe mwandishi wa habari umeingia nao. Unapata riziki yako kwa sababu mzunguko pia wa kazi yako ni mzuri, kazi nzuri ambayo wamefanya NBC. Wewe nyumbani kuna mama anakutegemea, kuna mdogo wako anakutegemea shule umlipie ada, kuna mkeo pale. NBC wanaingia tena, yaani wakwepi, wanaingia tena. Ukipata riziki yako wewe unakwenda kulipa ada ya mwanao, unakwenda kulipa ada ya mdogo wako, na yeye amenufaika na uwekezaji wa NBC kwenye football. Tikise kichwa hivyo hivyo uelewe. Kija hapa na kamera, umeingia makao makuu ya NBC, umeingia makao ambako pia na wewe amesaidia maisha yako kama mwandishi wa habari. Dada zetu ni wajasiriamali, kila mechi zinavyochezwa wanakuja pale, wanauza chakula pale uwanjani, wanauza sijui vinywaji, wanafanya biashara nyingine ndogo ndogo pale. Kama NBC asingewekeza football hii ikawa na thamani, watu gani wangeenda uwanjani? Hamna ambaye angeenda, biashara ingefanyika hapo. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa wa NBC, na hii tusiiseme kwa kujiogopa ogopa, tuseme kwa sauti. Kuna mchango mkubwa wa NBC ameutia kwenye mpira wetu, na hiyo value sio tu kwa ajili ya timu, jamii yetu kubwa imenufaika pia na uwekezaji wa NBC kwenye football ya Tanzania. Hongereni sana bwana.
Shukuru sana.
Hongereni sana.
Shukuru sana.
Mimi pia mmenisaidia.
Naona.
Wakaribia kupata mchumba hapa NBC.
Sasa masuala ya uchumba yaache. NBC inanisaidia kupata mke? Hapana. Hii itaijadili wakati mwingine. Hii sio mahala pake. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa wewe, ndugu zangu waandishi wa habari, tumekuja kuwaita leo hii kama alivyotangulia kusema kakaangu Semunyu hapa, NBC kushirikiana na bodi ya ligi wametuandalia sherehe Yanga. Ukiwa mtu na wa roho mbaya roho mbaya hivi, hasad hasad, kauli hii inaweza ikawa inakuumiza hivi eh? Yaani narudi, NBC benki bora Tanzania kushirikiana na bodi ya ligi wametuandalia pati sisi Yanga kama mabingwa. Kwa hiyo kama inakuuma kapambane na wewe uwe bingwa, si ndio bwana? Ndio taratibu eh. Kama inakuuma na wewe kapambane uwe bingwa, uandaliwe sherehe. Wanachama wa Yanga, juzi nilizungumza makao makuu pale kwamba tutakuwa na sherehe kubwa. Nilikuwa nazungumza wa kujiamini, lakini niko 50-50, mpunga hamna. Leo niko 100% sure tuna sherehe kubwa, NBC ameingia. Yaani hela ipo tayari. Sasa leo nazungumza wa kujiamini kwamba tuna sherehe kubwa haijawahi kutokea, sio Tanzania, Afrika hii yote haijawahi kutokea pati kubwa la ubingwa kama tutakaofanya tarehe 25 pale Benjamin Mkapa. Natoa wapi kiburi? NBC wakasema tusiishie tu kudhamini mara sijui nini, mechi imechezwa na nini, tukifika mwisho mtu anayekuwa bingwa aje asherekee kweli. Yaani sawa sawa, umetoa pale ada ya mtoto wako miaka 4, kafika form 4 kafaulu, unamfanyia kapati. Sio tena bali nikulipia ada jukumu langu. A, NBC wamesema tumetoa hela, mmeshindana, aliyeshinda tunakwenda kumfanyia sherehe. Sasa sisi Yanga mnatujua kwenye upande wa sherehe tunapendaga sifa, tunapendaga sifa, na NBC amekuja kutuongezea nguvu kwenye sifa zetu. Namba moja, namba moja, miaka yote hii mmekuwa mkishuhudia ubingwa, yani lile kombe lile la NBC Premier, lile kombe lile huwa mnaenda macho mnaweka pale mlangoni, wanatoka ushers kama wanne wanatembea, mdogo wangu Mu Vibe type anatafuta picha zake za ajabu ajabu pale, kombe linawekwa pale juu pale. Safari hii NBC wamesema hapana, tunakuja na style tofauti. Yanga mnataka nini? Hela, mtu mwenye hela mnataka nini? Tukawaambia NBC tunataka tuinyamazishe Afrika hii. Nichukue fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Jumamosi ya tarehe 25, siku ya kibingwa, asubuhi na mapema saa 5 kamili asubuhi, wakati watu wakiwa wanaingia Benjamin Mkapa, NBC Bank wameandaa ni nini ile kitaalamu, yaani wameandaa, nilikuwa nataka jina la kizungu nimelikosa. Wameandaa helikopta maalum ya kufanya paredi ya kombe letu Dar es Salaam nzima, yaani Kawe, Mbagala, sijui Kigamboni, Yombo, kote ubingwa kombe la NBC Premier League season hii ambalo Yanga tunakwenda kukabidhiwa na lenyewe tutafanya paredi ya angani, yaani na malaika huko watakaa wanaona Yanga wao kombe lao linapita huko juu huko, Gabrieli sijui Mikaeli wanaambiana nini hiyo, ambia Yanga kombe lao hilo. NBC hao tarehe 25 asubuhi tunafanya paredi ya juu kwanza, champion ubingwa unatembea namna hii, na tumemwambia atakaye rusha yako maeneo inaenda juu, yako maeneo inashuka chini. Kifika Tandika Tandika anatakiwa apande, akija mjini Kariakoo anashuka kidogo pale kwenye mataa hapo, unafurahia hapa Hivi
Hapana. Jengo letu hapa tunaangalia.
Akifika pale Kariakoo pale kwenye mataa akiwa anakata hivi kuja Jangwani pale kwenye ule mtaa anatakiwa ashuke zaidi. Wale wakae waone mita kama mita 3 tu ikiwezekana, wana kigorofa fulani pale kimechoka, wafungue madirisha watazame, hili ndio kombe la Yanga linapita, alafu linakuja pale makao makuu kidogo, pata kama atakuanguka hivi, linaenda juu kidogo, alafu linazunguka. Mchana inshallah saa 9 Lile helikopta linatua pale Benjamin Mkapa, mule mule ndani, mule mule Benjamin Mkapa ambako wananchi tumeshajaa, tunakwenda kulipokea kombe letu mule mule ndani. Chuma kitatua pale, yaani asubuhi itafanya fujo Dar es Salaam yote hii. Bahati mbaya tu mimi ndo sina utaalamu, lakini nitaka nidumbukie mule. Ningeliendesha na mimi kidogo, ingekuwa leseni yangu inaruhusu, ningelipiga na mimi kona lile. Ningewasumbua. Saa 9 ngoma inashuka Benjamin Mkapa. Kwa wana Yanga tuwai uwanjani kulinda kombe letu. Wanaweza wakawahi watu wengine, kombe likashuka watu wakapita nalo. Tuwai. Akishuka pale yule mwanaume na helikopta yake limekaa chini, sisi wana Yanga ndio tunakuwa wenyeji wa kupokea kombe letu kutoka NBC Premier League. Yaani NBC anatuletea kombe, alafu sisi mabingwa tunakwenda kulipokea pale Benjamin Mkapa baada ya paredi lake la juu. Tunalipokea, tunakuja kuliweka. Sasa tuko tayari kukabidhiwa, tusherehekee nalo. Hii hamjawahi kuona hii. Hii hamjawahi kuona, mtaiona tarehe 25 Jumamosi. Mtaona angani, mtaiona pale chini Benjamin Mkapa. Mkiambiwa NBC amesaidia mpira hamtaki. Ili pia ni faida, hamjawahi kuona, mnaona kupitia NBC. Mtasimulia, yani baada ya Jumamosi mtasimulia miaka inayofuatia. Bana, kuna mwaka Yanga alichukua ubingwa hapa. Yanga walikuja na helikopta wakazua. Hiyo NBC kazi yao hiyo. Kwa ni rasmi, nawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, sherehe zimeanza na zimeanza kunoga. Tutakuwa na usafiri maalum helikopta ambao utakuja kufuata kombe letu, litafanya paredi juu. Maana sherehe za mwaka huu nilivyowaambia ni za watu majini mpaka na malaika, kila mtu anatakiwa ajue kwamba Yanga bingwa. Kwa hiyo itafanya paredi kwanza ya angani, tutazunguka jiji la Dar es Salaam, alafu mchana itatua pale Benjamin Mkapa. Ubingwa wetu, kombe letu la msimu huu NBC watakuja kutuletea pale wananchi, na sisi Young Africans tutakuwa wenyeji wa kulipokea kombe letu pale. Ulinzi uimarishwe kiongozi. Angani na chini, husda ni nyingi. Sasa katokea mambo hapa ya nini hapa ya Irani hapa. Ulinzi uimarishwe. Kombe lilindwe kule kule juu. Lilindwe. Sio kashangaa tena kombe limepotea angani, limetoka Dar es Salaam mara he. Lilindwe.
Salama salimia.
Na kama huyo rubani mtafutie kadi ya wanachama, tuwe na uhakika ni mwenzetu.
Mwananchi kadi.
Tumtafutie kadi ya NBC tumpe rubani. Inawezekana tukampa rubani kumbe ni kolo. Baada ya kutia Dar es Salaam akaenda Kigoma, atupa shida kidogo. Uniletee rubani tumsajili kuwa mwanachama wa Yanga, tumpe kadi ya wanachama ya NBC ya Yanga, tumpe.
Nafikiri ni jambo jema.
Na umegusia hapa kuhusu kadi za wanachama wa Yanga. Wanachama, kama kuna kadi ya mwanachama wa Yanga inayotolewa na benki ambayo inakupa access ya moja kwa moja ya kuingia uwanjani, kadi ya NBC. Yaani ukiwa na kadi ya wanachama ya NBC ya Yanga, moja kwa moja access ya wewe ya kutumia kama N-card kuingia uwanjani, kadi hiyo hiyo. Yaani huna sababu ya kutembea na pochi imevimba namna hii kama nani, ndio kuna msanii pochi inavimba namna hii suruali. Kadi yako moja tu hiyo hiyo inakupa huduma zako za kibenki, lakini hiyo hiyo kama mshabiki wa Yanga unadumukia nayo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tena mambo sijui ya kadi yangu, yani kadi imesahau wapi. Ukiwa na kadi yako ya benki ya NBC hiyo hiyo unaitumia kuingia Benjamin Mkapa. Kwa wakati pia ndio huu. Tuchangamkie tupate kadi za wanachama za NBC, tuzitumie pia kujia uwanjani Jumamosi kwenye mkesha wa kibingwa. Sasa baada ya kombe kutua pale, tuliwaambia kuna burudani ya wasanii. Na juzi wakati naongea nawaambia, nilikuwa naongea pale, lakini sasa hata orodha ile sikuwatajia kwa sababu nilikuwa hapa sasa nani? Mwanangu pale yuko Mbogo MC pale. Humu tu. Humu tu. Sasa orodha ndefu nani? NBC wakaniambia njoo tukae, tuambie wasanii unaowataka, wasanii ambao wananchi watakwenda kuburudika, wasanii ambao nchi itafurahi, wasanii ambao wataifanya huu mkesha wa kibingwa unoge. Sisi tuwalete hao wasanii waje wa perform. Na jana Nikaposti pale kwa bana, nipeni orodha ya wasanii mnaotaka waje waburudishe kwenye mkesha wa mabingwa, nipite nao. Ile nguvu ilikuwa nguvu ya NBC. Majina mengi ya wasanii pale yakatajwa, wasanii wengi kweli kweli. Nataka niwahakikishie mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, NBC imetutafutia A-list ya wasanii bora bora Afrika Mashariki na Kati. Ile ni A-list, watakuja kutumbuiza Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. A-list artist, sio wasanii tena, ni A-list artist. Yaani wewe angalia kwenye wasanii wako unaojua hawa ni wasanii A, yani wasanii bora kabisa. NBC imehakikisha hawa wasanii wanakuja kuperform Benjamin Mkapa kwenye mkesha mabingwa. Tunayo orodha ndefu sana ya wasanii ambao tayari tumeshamalizana nao kwa nguvu kubwa ya NBC, na hawa wasanii kuanzia leo baada ya mechi yetu pale Dodoma tutaanza kutangaza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ambaye wananchi mmemthibitisha, sababu mmechagua nyie. Ukiona hukupiga kura ujue amepiga kura wananchi wenzako. Nyie ndio mmechagua na NBC amepiga tiki ya blue kwamba huyu anafaa kwenda kuburudisha kwenye mkesha mabingwa. Kwa hiyo tukianza asubuhi saa 5 patakuwa pana burudani mbalimbali. Tuliwaambia tuna listi kubwa ya ma DJ ambao tuko nao. Nimepokea pia orodha ya ma DJ wengi kutoka vyombo vingi vya habari wakiomba kuja kuperform. Tumewakubalia, watakuja kuburudisha, tutakuwa nao pale. Lakini pia wasanii wataanza kuperform mchana. Mechi ikikaribia kuanza, tutawaacha mechi kwenye taratibu za bodi kama ambavyo kanuni inaelekeza. Mechi itapigwa, mechi ikimalizika, Yanga tutakwenda kufanya sherehe yetu ya kukabidhiwa ubingwa tukiongozwa na NBC na bodi ya ligi. Tukishakabidhiwa ubingwa, tutawashukuru NBC kwa mchango wao msimu huu, tutawashukuru bodi ya ligi, alafu baada ya hapo Yanga tunaanza mkesha wa ubingwa. Sikuambi huyo yeye kama mkesha ule hautoki nje, yani pale pale ndani. Ndio maana nikawaambia mashabiki wa Yanga, unavomuaga mkeo kwamba leo asubuhi Jumamosi naenda uwanjani, mwambie kurudi ni Jumapili usiku. Yaani ukiondoka Jumamosi asubuhi na jezi yako, chukua na kibegi cha nyingine ya akiba, mswaki ndani, dawa mswaki ndani, kitana ndani, mafuta ndani, na kiperfume kidogo ndani, na kijezi cha kuchenji ndani. Ukitoka pale asubuhi unamwambia wife, narudi Jumapili usiku, unaenda kwenye sherehe za ubingwa wa Yanga, zinaanza asubuhi mpaka kesho yake. Sasa hiyo ipo huku na huku kama msumeno hiyo. Mkeo naye akiwa mwananchi atakuaga hivyo hivyo. Yaani vile unavyosikia wewe raha kumwaga mkeo, naye atakuaga hivyo hivyo kwamba mme wangu naondoka na mswaki wangu, naondoka na mafuta, naondoka na nini? Nataka niseme night dress, perfume. Natia kwenye pochi. Mimi na wewe tutaonana kesho usiku. Sasa hapo ukiwa na faida kama mwana Yanga uko smart na ulitumia akili yako very smart kuchagua mke smart, utakuwa umechagua mke ambaye ni Yanga. Kwa wewe na mkeo mtakuja wote kwenye mkesha. Ila ukiwa wewe uliendekeza moyo ukasahau kichwa ukachagua koo, shughuli imeisha. Yaani kama ulijisahau kwenye kuchagua familia, wewe ni mwanamume ukachagua mke ambaye wewe ni kolo mwanaume ukachagua mke ambaye ni mwananchi, siku hiyo atakuacha na nchi tunamlinda, sisi tutamlinda. Akikuomba ruksa ukimnyima, atashtaki kwetu, tutamlinda shabiki wetu aje kwenye mkesha. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa wasemaji, nawaambia mashabiki wa Yanga wote, kina dada, kina mama ambao mmeolewa na bahati mbaya maisha mliopata mmeolewa na makolo, mkiomba ruksa wakiwazuia, nipigieni simu, tawafata tuje kwenye mkesha wote. Na wewe mwanamume ambaye ni mwananchi, ulioa kakoro kadogodogo kakaweka ndani, kakikusumbua niambie. Naaga kwa waifu waelewi elewi, nitatumia mimi namna yangu nayojua ni kuchukua mwananchi mwenzangu tuje kwenye mkesha. Asubuhi ukiondoka Jumamosi saa 4 asubuhi, yaani mkeo atakiwa akuone kwenye chai tu Jumamosi, unarudi kwenye dina Jumapili. Unaelewa vizuri eh? Jumamosi kwenye chai, unarudi kwenye dina Jumapili, na unarudi ukiwa umechoka hoi, umetota sababu sherehe hizi ni ndefu.
Kwa hiyo unarudi wewe ni kuoga kulala. Jumatatu naambia leo Jumatatu. Tukifika baada ya mechi ikiisha tunapiga mkesha pale. Wasanii wetu wote wanakuja kuburudisha pale. Wote tuliowapata kwa udhamini hapa wa NBC wote watakuja kuperform pale. Yaani ni msanii mmoja anapiga ngoma zake mpaka tunasema imetosha, lete mwingine. Sio mtu anakuja anaimba nyimbo moja anakimbia, anaimba tunasema sasa hapa huyu basi lete mwingine. Wote tunapiga mkesha wetu pale mpaka tunamaliza asubuhi. Asubuhi pakipambazuka. Swala swala pambazuka pale Jumapili hiyo sasa tarehe 26 hiyo. Tulisema tutakuwa na supu ya ubingwa, na mtu mmoja jana akaenda karipoti akasema eti supu ya ubingwa Yanga watakunywa Jangwani. Supu ya ubingwa tunapikia kwa Mkapa. Ukishakuwa bingwa upangiwi pa kuwasha moto. Tutapeleka kuni na majiko yetu pale pale Benjamin Mkapa. Tutapika supu pale pale, ng'ombe tutachinja pale pale. Tutakunywa supu ya kichampioni. Yaani baada ya kukesha asubuhi pale mnakunywa supu. Wakati huo gari yetu ya hivi imefika wapi sasa hivi? Gari yetu ya paredi hii mpya kabisa hii, ile ya mwaka jana mlioiona hii sasa mpya kabisa. Hii tumechukua version nyingine. Na yenyewe mkiiona hii ndo mtajua kama sisi tuna balaa. Hii ni version nyingine. Gari yetu ya paredi ipo njiani inakuja. Yenyewe ikifika tarehe 24 inakuwa imeshaingia, itafanywa branding nzuri. Baada ya hapo mwandazi ajipunji. Nimeenda kumuomba rais wa Yanga kwamba bwana, huyu miaka yangu ya pili kama msemaji wa Yanga, kuna sehemu mimi nimekulia kulia huku, wanatakiwa wakanione, waone kwamba bana yule kijana walikuwa wanamuona anapiga piga ball mtaani zamani. Natumia fursa. Wale maeksi wangu wote ambao walinikataa kipindi najitafuta, tarehe 26 nimekabidhiwa gala, naenda kulianzia Mbagala, si unanielewa? Nachukua gari la paredi mheshimiwa, naenda nalo Mbagala mtaani na kuja nalo kwa Mkapa asubuhi mimi. Kwa hiyo kama kuna mtu aliniona mimi sina mbele sina nyuma, tukutane tarehe 26. Tarehe 26 kule kule nilipokulia, naenda kutoa chuma, napiga gia, nipo juu pale, nakuja Benjamin Mkapa wakati wananchi wengine wanaendelea kunywa supu pale uwanjani. Tukifika pale tunaungana na wachezaji wetu, tunadumbukia kwenye mchuma juu, tunaanza safari ya kuja makao makuu ya klabu, kumtoa mwali wetu pale Benjamin Mkapa kumleta makao makuu ya mabingwa wa kihistoria. Tumetengeneza ruti ambayo ni nzuri kabisa, na nitumie fursa hii hapa hapa kuwaomba. Kuna njia ambayo tumeiomba, tumeshatuma barua, ile njia yetu ya Buguruni ile ni Uhuru Road ile, kipande cha Buguruni kuja Ilala, kile kipande kimefungwa fungwa pale, kina ujenzi unaendelea. Tumie fursa hii kuwaambia wenye mamlaka, barua yetu ishakuja, tunakiomba kile kipande. Yaani sisi Yanga tusikii raha bila kupita pale. Kile kipande cha kutoka Buguruni kuja Ilala, tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu jamani, turuhusieni kile kipande, mtufungulie ile njia. Jumapili tuna kazi nayo. Barua yetu ishakuja, tunasubiri majibu, mturuhusu jamani. Tumeweza kupita angani kwa kina Gabrieli hapa Buguruni jamani, kweli tunawaomba jamani wenye mamlaka, hichi kipande cha Buguruni Karume hichi ni muhimu sana kwetu sisi hiki. Tukitoka kwa Mkapa tutembee tutembee mpaka Tazara, Tazara mpaka afu tukunje hichi kipande pale kutoka Amana kuja mpaka hapa, kama kuna ukarabati unaendelea hichi. Lakini kama kombe limeweza kupita angani hapa lishindwe kweli kiongozi, eh? NBC na tieni nguvu yenu.
Pale cha ng'ombe kwenye tawi letu itasimama, watu watafungua akaunti, watafungua pale pembeni kabisa ya uwanja.
Mnatawi cha ng'ombe polisi. Ah, okay, safi kabisa. Uwanjani kwa hapa kuna tawi pale branch ya NBC pale. Kwa wakati watu wanakunywa supu pale, hapa zoezi la usajili wa wanachama linaendelea. Na hii kiongozi amegusia akasema wanachama wa Yanga mjiunge kwa ajili ya kusaidia klabu yenu. Hii niwekee nukta hapo. Toka jana napokea message nyingi kweli kweli. Sasa kiongozi, sasa Azizi anaondoka. Sasa kiongozi, sasa kuwaje?
Hamna itakuwaje kama wewe haujisajili kuwa mwanachama? Kama klabu hamna hela, hamna itakuwaje? Yaani hamna discussion nyingine. Kama wewe mwana Yanga hautaki kuwa mwanachama wa Yanga mwenye kadi ya Yanga, tumekusogezea benki ya NBC kokote ulipo, kadi yako unalipa, unapata kadi yako hapo hapo. Yaani huna haja kuzua. NBC branch ukiikuta, ukiingia sasa hivi hapa, kadi yako unapata hapa hapa. Wewe hilo ufanyi, unachokifanya wewe ni kunifuata DM, kiongozi Azizi sasa tunamtegemea. Sisi Yanga tunakutegemea wewe mwanachama, sio Azizi. Wewe mwanachama ndio Yanga tunakutegemea. Wala sio Azizi wala sio mtu yote. Wewe kama haulipi ada yako ya wanachama, wataondoka wote, tukupewe jezi siku utwange. Ndio utapoelekea. Kama wewe hutaki, wewe unafurahia saa hizi maparedi, masherehe haya tunasherehekea na nini, wachezaji wakubwa hawa na nini, unafurahia. Ikifika muda wewe kuchangia klabu yako, unarudi hatua mbili nyuma, unasakizia wenzio. Itakuja siku wataondoka wote hawa, alafu utarudi kwenye kupiga trial, tunakufuata mtaani kwako, njoo njoo utwange wewe, upigwe 9 10, tufurahi pamoja, tulie pamoja. Hizi klabu ndugu zanguni, maendeleo yake hizi klabu ziwe tishio barani Afrika. Haya mabenki haya mnayoona kama NBC haya yakadhamini, tuendelee kuwa bora. Hizi klabu zinahitaji msuli mzuri wa kiuchumi, na hilo ni jukumu moja kwa moja la mwanachama, halina discussion. Kwa hiyo mimi niwaambie wanachama wa Yanga, pata fursa nzuri kweli kweli hapa. Usitumie muda wako mwingi kujiuliza Azizi itakuwaje kama wewe haujajisajili bado kuwa mwanachama wa Yanga. Ni dhambi kuzungumza hilo jambo wakati wewe huna kadi ya wanachama. Lipia kadi yako. Ndio maana kiongozi amesema hata siku ya paredi pale pale nje kuna branch ya NBC. Pale pale nenda kajisajili. Pale pale nje kuna branch pale ya NBC Bank, unafika na kadi yako unapata pale pale. Hawa hawana longolongo, sijui leo baada ya wiki 6 miezi 3, pale pale. Si ndio bwana? Sio naongea hapo wanamaliza pale pale.
Bebe NIDA pale pale, NIDA au leseni.
Bebe NIDA NIDA au leseni, kitambulisho ni kitambulisho. Beba pale pale, mpe. Hiyo sasa ndio ikawe kampeni yetu kwamba mimi wewe ukienda kujisajili pale NBC, piga picha niambie mimi mwana Yanga nambakisha Aziz Ki, leo nimejisajili nambakisha Diarra, nimejisajili nambakisha Pacome, nambakisha Aucho, Lisojobu na Baka. Unavolipia pale, hiyo ndio hashtag yako. Mimi mwana Yanga nimelipa hapa NBC nambakisha Azizi nyumbani. Kama ufanyi hivyo, tusilaumiane baadaye. Ukaanza wewe sasa ilikuwaje mkashindwa kumzuia. Tushirikiane wote wana Yanga wote, tuichangie klabu yetu iwe vizuri kiuchumi. Tunapokwenda hizi hatua za mbele, unacheza sijui robo finali, cheza sijui finali huko, maana yake wachezaji hawa wanakuwa wanaonekana kwenye platform kubwa. Nyie mnakaa mnafanya propaganda sijui Azizi timu gani za mchongo mchongo. Azizi hamna timu hapa inaweza kumchukua hapa isipokuwa Yanga, hapa hamna. Hizo story tena nazo. Futa kabisa hayo mawazo kichwani mwako. Azizi hawezi kucheza timu moja na vunja bei, haiwezekani, haramu. Hizi mambo mnaambiwa ambiwa huko, watu wanaomtaka Azizi ni wakubwa kweli kweli, achana na hawa. Hawa wanaongea tu huku basi. Watu wanaomuinda Azizi, wanaowawinda kina Diarra, kina Pacome, watu kutoka Katari huko huko Asia, mahela mengi mengi huko. Hawa wachezaji tukishakuwa sisi tuko vizuri, unaweza kuwa convince bwana, hebu chukua kibunda hichi baki hapa. Mwakani paredi nyingine, tusherehekee paredi nyingine tena. Hawa sisi ingekuwa tunagombea na watu hapa. Mbona tu jambo lishaisha hilo. Tunagombea na watu wazito huko. Kwa mwana Yanga hii ikae kichwani unapokuja kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi pale Benjamin Mkapa, na sisi Yanga tunakuletea NBC pale nje kwa ajili ya wewe kujisajili, ujue kabisa kichwani mwako unakuja kwenye sherehe ambazo una jukumu za kuzichangia ili mwakani usherehekee tena. Kama sio wewe basi watoto wako watakaokuja. Hilo lazima uliweke moyoni mwako na kwamba mimi nakwenda Benjamin Mkapa, kadi yangu sijalipia, huenda zikawa sherehe za mwisho hizi. Nilipe kadi yangu niweze kuendelea kufurahi, niendelee kupata raha. Hili nimesema nilizungumze hapa hapa na niliweke wazi kabisa. Mambo mnayoyasikia yakizungumzwa, ndio maana sisi hatutaki hata kuyaongelea, kwa sababu tunajua hamna timu hapa Tanzania isipokuwa Yanga ambayo Azizi anaweza kwenda kucheza.
Ila tunajua watu wanaomtaka Azizi wako vizuri kweli kweli financially, hiyo ni kweli. Sina haja mimi ya kufanya propaganda kwa mimi unajua tofauti mimi msemaji mimi na wasemaji wengine, mimi nimenyooka kama rula. Mimi ningekuwa mtu wa propaganda ningewaambia hapa Azizi tayari yupo. Hayupo bado. Jukumu ni mimi na wewe mwanachama wa Yanga uhakikisha tunajisajili, Azizi anabakia. Hiyo ndo fact. Hakuna siasa hapa. Tusidanganyane hapa. Tusipeane moyo wakati uhalisia tunaukimbia. Tunakwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, lakini kila mwana Yanga atakiwa ajue sherehe hizi zinakuwa ziwe endelevu. Unaposema tunapiga back to back 5 4 8, NBC kuna siku atakuja au kaa na mtu mwingine hapa watangaze sherehe nyingine. Make huyu naye hana nani huyu. Mpo naye rafiki yangu leo hapa, mwakani tena akabadilisha hii tai usingevaa leo hii. Maruni eh? Sasa inaumiza macho. Mwakani shangaa pale kakaa na mtu mwingine hapa NBC tunawadhamini na nini mabingwa. Haitakiwi kuwa hivyo. Toka wameleta kombe kwenye mpira anachukua Yanga tu. Tuendelee kuchukua makombe ya NBC mfululizo. Ili tuendelee kuyachukua makombe haya lazima best players wetu wabaki, tuwe nao, tusajili wengine waje. Na mchezaji mmoja nimeona sasa hivi, wewe nani yule naitwa yule? Kavaa jezi kama yako akawa anacheza kwenye gari. Nani yule? Watu wanaitaka Yanga, wachezaji wakubwa wanaitaka Yanga. Hamuoni nyinyi waandishi? Alafu kwenye kutakiwa sisi hamsemi, kwenye kuondoka mpo vinara. Watu wanaotaka sisi hamripoti. Philippe Coutinho, nani? Coutinho anahangaika na Yanga, hamsemi. Mmekaa kimya. Tamshusha sisi. Yuko Barcelona sasa hivi eh? Si Bayern mtajua mwenyewe huko. Wapo wengi. Lakini hawa wachezaji wote ndugu zanguni, kwenye uhalisia tunahitaji fedha kuweza kuiendesha club wabakie. Na ndio maana kama club tunaingia madili na mabenki kama NBC hawa ambao wanahakikisha wanakusaidia mwanachama wa Yanga unapata kadi yako. Maana zamani mlikuwa mnalalamika bana nalipia kadi sipati. Sasa hivi NBC kadi ni hapo hapo. Ukilipa unapata kadi yako. Mbali na mafaida mengi ambayo NBC ameeleza kibenki, faida nyingine kwa wewe mtu wa soka, hiyo kadi yako ya NBC hiyo yenye masuala ya visa na kila kitu, hiyo pia ina N card humo ndani, unaingia uwanjani. Yaani kadi yako wewe unaweza ukazunguka popote ukaenda napo. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, hii fursa pia ya parade tuwatumie vizuri hawa NBC ambao tuko nao. Tujisajili pia kuwa wanachama wa Yanga kupitia kwenye branch zao na mawakala pia ambao wako nao. Tuwe na kadi zetu. Tukienda hichi tena kipindi kiko very crucial hapa, mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, mengi yanatokea hapa kwenye usajili. Hapa tuwe vizuri, yani hichi kipindi tuhamasishane kweli kweli. Sisi mwaka wetu wa fedha klabu ya Yanga unaanza mwezi gani? Mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7, si ndio? Pale pale tuhakikishe tunalipia ada zetu wote, ili tukienda kwenye vurugu za usajili tunachukua kila ambaye anakuwa yuko mbele, tunatufaa, tunabeba. Mtu kama Azizi, Pacome, Maxi, ukiongeza pale na Macha wanacheza vizuri na kwa bonge la timu. Macha kidogo na Coutinho kidogo, sio timu ya maana hiyo, hamuogopi nyie. Sasa tumsaidieni injinia aende huko, kamata watu wa maana hata pale. Alafu na sisi wataalamu, jue sisi ni mabingwa wa kujaza watu, tuliwajaza wakajazika, wakaenda kusherehekea watu bwana. Sisi tunayemtaka bado yuko pale pale, na sio kificho, tunayemtaka bado yuko. Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu, mahela kibao, umempa na gari. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga tukae jukwaani, umekaa kabisa, shabiki wa Yanga ushakula ushashiba, umeenda uwanjani, striker wako Rastafari kweli? Striker msimu mzima one goal. Hizo kwa kizungu ni weki, kwa Kiswahili ni mbaya zaidi. Striker mzima season one goal. Ni goli moja hilo shehe. Striker msimu mzima afu wote ndo Yanga yetu. Sisi tuliwajaza wakajaa kwenye club cup. Sio milioni 700 sio amempa huko. Tunayemtaka bado yumo. Wakati unakuja, wakati unataradadi, tutawashangaza. Mimi tu injinia kanizuia, nitaka nimtambulishe pale pale kwenye sherehe za ubingwa. Yaani tufunge na kuanza upya. Tungefunga na kuanza. Pap, funga msimu tunaofungua msimu. Chuma kipya pale pale uwanjani.
Kwa hiyo niwaambie wanayanga, tuwatumieni vizuri NBC kujisajili kuwa wanachama, tutembelee kwenye branch zao, tutembelee mawakala wao, tulipie kadi zetu, tuwe wanachama, tuweze kuisaidia klabu yetu, hasa hasa hapa kipindi cha usajili, mambo ya vizuri. Kufikia hapo, niwakaribishe wanachama wa Yanga wote kwenye pati ya ubingwa, pati ya kihistoria. Tutaanza kutangaza majina leo inshallah ya wasanii ambao watakwenda kuperform na mtawajua wote wale A-list, lakini pia mjiandae na paredi la angani siku ya tarehe 25, tarehe 25 asubuhi mjiandae na paredi la angani la ubingwa wa NBC Premier League, alafu kombe litakuja Benjamin Mkapa kutua na wanayanga tutalipokea. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama yako maswali tunayapokea kabla tujafunga mkutano wetu. Karibuni. Zai, karibu. Njoo, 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 njoo mbele Zai, njoo. Una wazazi wamekulipia ada, lazima waone ada yao imeenda vizuri. Njoo huku. Hawakusomesha tu, wamesomesha mwandishi ambaye anakwenda ndani ya makao makuu ya NBC na anapata courage ya kuuliza swali.
Naam, tulikuwa tukifuatilia matangazo mubashara kutoka NBC ambapo Young Africans walikuwa wakizungumzia kuhusiana na namna watakavyofanya sherehe zao za ubingwa. Kufika hapo katika Viwanjani hakuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango.